Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Waislamu wananufaika na Qur'ani. Mabwana, nataka nikupeni siri kidogo. Walio na nguvu kwenye dunia hii kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wenye nguvu ni Waislamu, wasiokuwa Waislamu ni dhaifu. Sisi ndio tuna nguvu sana. Tatizo letu tumepoteza nguvu yetu wenyewe. Msikieni Mungu anaposema, in yakun minkum 20 sabirun yaghlibu mi'atayn min alladhina kafaru. Waislamu wenye imani wakiwa 20 tu wana uwezo wa kuwapiga na kuwamaliza makafiri 200. Yaani makafiri 200 hawana ubavu, nyinyi mkiwa watu 20. Hiyo ndiyo nguvu yenu. Inna fikum quwwatun ma'nawiyya, nyinyi mna nguvu ya ndani. Nguvu yenu ni vile kuamini hivi, tukitetea dini yetu tunakwenda peponi, tukiuliwa tunakwenda peponi, tukishinda dini ya Mungu imekuja juu. Waislamu wana nguvu, na Waislamu ndo wenye kuogopwa, makafiri ndo wenye uoga. Allah kasema sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, mimi naweka uoga kwenye nyoyo za makafiri. Allah kaweka uoga kwenye nyoyo za makafiri. Nguvu yenu ndiyo hamuijui. Tizama mfano, wakitoka safari wasiokuwa Waislamu 100 au 200 wanakwenda safari yao, wallahi hakuna hata anayeshtuka, hakuna mtu anayejali. Lakini hebu fuataneni Waislamu 200 na kanzu zenu safi na kofia swafi, mpite barabara ya Kilwa, mko 200 na safari yenu tu, pengine mnaenda maulidini tu, kila mtu anashtuka, mbona hivi, wanakwenda wapi hawa? Kwani kuna nini leo? Wamefanywaje hawa? Sio watu wa kawaida, mpaka serikali itaamka, jamani, wamepita watu 200 Waislamu hapa, fuatilieni habari yao, kwa sababu nyinyi mnayo nguvu kubwa sana ya kiimani. Tatizo lenu nguvu yenu mmeitupa. Sasa wasiokuwa Waislamu wananufaika na Qur'ani kwa sababu nguvu mlionayo nyinyi, mngeweza kutoka mkachukue mali za makafiri, mali za makafiri ziwe zenu, kwa sababu kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inni umirtu an uqatila nnasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu ssalah wa yutu zaka fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi lislami wa hisabuhum ala Allahi azza wa jalla. Mtume anasema nimeamrishwa niwapige watu, mimi nimeamrishwa niwapige watu mpaka washuhudie kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hadi washuhudie kwamba mimi Muhammad ni mtume wa Allah. Vita yangu na watu haitokoma mpaka washuhudie mimi ni Mungu mmoja na mimi ni mtume wa Mungu. Hapo ndiyo vita itakwisha. Tuna hadithi hizo, lakini hatutoki kuchukua mali za watu, hatutoki kuvunja heshima za watu, hatutoki kwenda kuwaua watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Qur'ani imetufundisha kuwa dini yetu ni dini ya amani. Alislamu dinul amani wal amni wasilmi walislami. Uislamu kwa mujibu wa Qur'ani ni dini ya amani. Tena sio amani tu, tunatakiwa tukishakuwa na amani sisi tuwalinde mpaka wasiokuwa Waislamu na wao waishi kwa amani. Mnaweza kwenda kwenye 81 surati Tauba sura ya 9. Allah anasema wa in ahadun minal mushrikina stajaraka fa ajruhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighuhu ma'manahu dhalika biannahum qaumun la yafqahun. Allah anasema akikuijia kafiri, akikuijia mshirikina, tena Allah kasema mshirikina, akija mshirikina kwako anataka umlinde. Mungu anasema faajruhu, mlinde. Akija kafiri anataka ulinzi wako wewe Muislamu, mlinde. Mlinde kwa nini? Hata yasmaa kalam Allah, ili apate fursa ya kuyasikia maneno ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akae asikilize Mungu anasemaje. Wewe mlinde. Akishasikia maneno ya Mungu usimpige. Ablighuhu ma'manahu, mpeleke mpaka sehemu yake ya amani. Wasiokuwa Waislamu wanaishi kwa amani sehemu kubwa ya dunia kwa sababu Waislamu wamekiheshimu kitabu chao, Kwa sababu Waislamu wameiadhimisha Qur'ani yao. Waislamu wakivunja heshima ya Qur'ani, wao ndio wenye kuweza tabu kuliko mtu yote hapa duniani, na wali wao ndio washindi. Lakini amani unaiona, wasiokuwa Waislamu wanaishi, hakuna aliyewabughudhi na hakuna jambo linaumiza roho, linaudhi kupita vyote kama kuwanasibisha Waislamu na mambo ya ugaidi. Hili ndio jambo baya kuliko yote zama hizi. Imekuwa kama nembo ya ugaidi duniani ni Muislamu. Kalla, Muislamu hajawahi kuwa gaidi hata siku moja. Muislamu ni mtu wa amani. Muislamu anakuwa na amani mpaka anapochokozwa, bado tu anatunza amani. Kuna vikundi duniani vimeanzishwa, vipo vingi tu. Kuna kikundi kimoja kinaitwa Boko Haram, wala sio mtabu ukitaja, kiko Nigeria. Kuna kikundi kinaitwa Al-Shabaab, kiko Somalia, na vitaja vyote. Kuna kikundi kinaitwa ACC, sijui kiko kule Syria. Kuna kikundi kinaitwa Al-Qaida, kiko Afghanistan. Vikundi hivi wanaua watu wengi mno duniani. Na vikundi hivi ikiwa wanayemtafuta yupo katikati ya watu 60, watu 100, wanamtafuta mmoja tu, wao wanalipeleka bomu sishani kama watakufa watu 60,000 kwa kumtafuta mtu mmoja tu. Waislamu sio magaidi. Dunia itujue hivyo. Dunia itutambue kwamba sisi ni watu wa amani, kwa sababu tunacho kitabu kinatufundisha na amani. Dunia ijue mpaka wasiokuwa Waislamu wanaishi kwa amani kwa sababu ya utukufu wa Qur'an Karim. Waislamu, ng'ang'anieni kitabu chenu, kiheshimuni kitabu chenu. Kila Muislamu rafiki yake wa kwanza kwenye maisha awe ni Qur'an Karim. Ukiamka asubuhi, kabla ya yote soma Qur'ani, hata kama hujui maana yake. Ukifika nyumbani, umerudi jioni, kabla ya kupumzika soma Qur'an Karim. Pambana nyumbani kwako, mkeo, watoto wenu wajue Qur'an Karim. Qur'ani ndiyo ukombozi wenu, Qur'ani ndiyo utukufu wenu, Qur'ani ndiyo heshima yenu, Qur'ani ndiyo muongozo wenu, Qur'ani ndiyo hadhi yenu. Mkiitupa Qur'ani kama sasa hivi inavyojaribu kutupwa, tutaishi tukiwa madhalili hapa duniani kabla ya kwenda kuingizwa motoni siku ya Kiyama. Aqulu ma tasmauna ayuha alahibba, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.